Naam, imekuwa mashujaa ya kipekee sana tangia kuanza kwa kusherehekea mashujaa, manake Eric Omondi alikuwa amepanga kufika katika uwanja wa Uhuru Garden, lakini polisi walitumwa kabla ya kufika pale hivi, so ndiposa angeweza kuingia. So ilimbidi Eric Omondi kuvaa mavazi ya Kiislamu ili kuwachanganya wanapolisi, na bila shaka kafaulu. Unaona vile amevaa pale hivi. Sasa hili jambo limewajaa wengi furaha sana, manake walidhani kwamba Eric Omondi aliwachocha kwamba wafike pale ili hali haji. Bila shaka Eric Omondi ameachilia hii video dakika kadhaa tu ili kuthibitisha kwamba alikuwa pale na hakuangusha kabisa. Basi maoni ya watu imekuwa kemkem. Tunaona kama KRG The Don anasema Kenya imekuwa movie scene kama Narcos, you can't operate normally, manake imekuwa ngori sana. Ningependa tazame video hadi mwisho, kisha toa maoni yako na kisha subscribe na kushare pia.
Hi guys, Eric Omondi here. So a certain Gen Z policeman called me today at 6:30 in the morning and he told me they've been given orders to deal with me once and for all. His exact words were, "Huyo kijana ametusumbua sana, nyinyi fanyeni venye mtafanya." So I'm here at Uhuru Park because I have to show up. They don't know I'm here, but I'm here. Tuta deal nao venye wana deal na sisi. Mungu ako na sisi. So the policemen are here. Ndio hawa hapa. Polisi ndio hawa. Polisi ndio hawa. Polisi ndio hawa. Polisi ndio hawa. Gen Z ndio hawa. Gen Z ndio hawa. Ndio hawa Gen Z. Ndio hawa Gen Z. Ndio hawa Gen Z. Wamevaa black. Ndio hawa Gen Z hapa. Wamevaa black. Guys, I'm in town. The police are there. They don't even know I've passed them.